Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, tukiwa na mgeni kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ambapo leo hii tumebahatika kukutana na meneja wa NHIF mkoa wa Mtwara, Dr. Adolf Kahamba, na tutazungumza naye hapa masuala mengi yanayohusiana na NHIF hususan katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Ni kukaribisha sana na tuendelee kuwa pamoja ndani ya kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem. Na mtazamaji, bila shaka tumerejea tena katika kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele na nimeweza kukutaarifu kwamba tunaye mgeni wetu hapa Dr. Kahamba. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Tumefarijika kukuona hapa kwenye kipindi hiki.
Asante sana.
Naam, labda tukianza na kipindi chetu hiki daktari, NHIF ni nguzo mama kwa taifa la Tanzania hususan katika kuboresha afya za Watanzania. Na tunapoizungumzia NHIF upande huu wa mkoa wa Mtwara, watu na wadau wengine wanatamani kuifahamu tunajikita hasa kugusa kitu gani hasa katika shughuli za kiafya. Karibu.
Asante sana. NHIF huu ni mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania, leo tunazungumzia Mtwara, ambao ni wanachama, endapo akipata majanga ya maradhi asipate usumbufu katika matibabu, kwa maana ya kwamba aidha atakuwa na fedha au ana fedha mfukoni, lakini awe na uhakika wa matibabu. Kwa maana kwamba Watanzania wanajumuika kwa pamoja, wanachangiana katika mfuko mmoja, endapo mmojawapo atapata maradhi aweze kutibiwa. Kama unavyojua katika nchi yetu tangu tunapata uhuru, maadui zetu walikuwa ni wangapi?
Watatu.
Watatu, ambao ni ujinga, maskini na maradhi.
Ujinga, maskini, na maradhi.
Sasa huyu ni adui yetu mkubwa ambaye tumeanza naye. Kwa hiyo serikali imetafuta kila namna ya kuweza kupambana na adui huyu. Kwa hiyo njia mojawapo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa ndani ya mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kwamba waweze kuwa na afya madhubuti.
Naam, lakini sasa tukijaribu kutazama huu mfuko wa NHIF umekuwa ukifanya shughuli gani hususan katika mkoa wetu huu wa Mtwara, na kama tunavyotambua kwamba mkoa wa Mtwara una wilaya zisizopungua 5, halmashauri za wilaya ziko 9. Nyinyi kwenu mnafanyaje kazi na halmashauri hizi pamoja na wilaya hizi katika kuhakikisha Mtanzania anapata huduma bora zaidi?
Majukumu makubwa ya mfuko kwanza ni kuandikisha wanachama, kusajili wanachama kwenye mfuko. Tukisha wasajili wanachama hawa ni kuhakikisha wanachama wetu hawa wanapata huduma. Wanapata huduma katika vituo tulivyovisajili. Katika mkoa wetu wa Mtwara mpaka sasa hivi tumesajili vituo vya kutolea huduma 326 hivi, ambayo kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za mkoa. Mpaka sasa hivi hospitali ya kanda ambayo iko Mitengo. Sasa za mikoa kwenye mkoa wetu tunazo mbili, ambayo ni Ligula pamoja na St. Benedict Ndanda pamoja na hiyo ya kanda ambayo ipo hapo Mitengo.
Mitengo.
Kwa maana hiyo watoa huduma hawa wakishatoa huduma kwa wanachama wetu, jukumu letu la pili ni kulipa madai ili watoa huduma waendelee kutoa huduma endelevu kwa wanachama wetu. Sasa katika jukumu la kuandikisha wanachama, tuna wanachama ambao wako kwenye makundi mbalimbali. Kundi la kwanza ni la waajiriwa ambao tunasema uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa. Katika uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa, ina maana huyu mwajiriwa anachangia 3% ya mshahara wake na mwajiri wake anamchangia 3%, ambayo jumla inakuwa ni 6%. Na akishachangia hiyo, ina maana ananufaika yeye na wategemezi wake wengine, jumla watu 6. Lakini kuna makundi mengine ambayo tunayo ambayo ni pamoja na kundi la wakulima.
Wakulima.
Kama unavyojua mkoa wetu wa Mtwara jamii kubwa ni wakulima. Population kubwa ya Mtwara.
Population kubwa.
Sasa mwaka 2018 serikali iliingiza wakulima kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, ambao wakulima hawa serikali ilisema wachangie kidogo tu, lakini anufaike kama watu wengine kama watumishi, ambaye mkulima anachangia 76,800 tu kwa mwaka na anapata huduma zote.
Wengine. Zote.
Wakulima hawa wanasajiliwa wale walioingia kwenye ushirika. Lengo la serikali lingine ni kuimarisha ushirika, kuhakikisha kuna wakulima hawa wanajiunga na ushirika, wanauza mazao yao kwenye ushirika.
Ushirika.
Kwa hiyo hawa tunawasajili kupitia vyama vyao vya msingi katika ushirika. Na wakulima hawa dirisha lao la usajili linafunguliwa wakati wa msimu. Mfano sasa hivi tuna msimu wa ufuta, kwa hiyo wanaweza kusajiliwa kupitia vyama vyao.
Ndio.
Wakati wa msimu wa korosho watasajiliwa kupitia vyama vyao.
Yeah.
Lakini nje ya msimu au hata kwenye msimu, serikali mwaka juzi jana ikaleta fursa nyingine kwamba wakulima wanaweza kukopeshwa na taasisi za fedha bila riba, ili akiuza mazao yake arudishe hicho kiasi alichokopeshwa kwa ajili ya kuwa mwanachama wa NHIF. Kwa hiyo mkulima kupitia taasisi ya fedha, kwa sasa hivi benki ya NMB inafanya vizuri sana, na kuanza wiki ijayo tunakwenda kwenye benki ya Takoba ambao wamesema ya Tandahimba, ambayo inasema kwamba wanachama wake wote watahakikisha kwamba wanaingia, wateja wake wote.
Okay. Ya Tandahimba pale.
Kwa maana hiyo atakwenda NMB, watampatia 76,800. Sisi NHIF tutampa kadi. Tukishampa kadi yeye ataendelea kuenjoy tu. Akiuza mazao yake kama ni ufuta au ni korosho, hiyo 76,800 aliyolipa anairudisha NMB.
Ndio.
Lakini anaendelea kunufaika mwaka mzima.
Okay.
Sasa ni product ya wakulima ambao tunaendelea nao, tunawafuata kwenye vyama vyao vya msingi, tunakutana nao kwenye mikutano, lakini kupita kwenye media kama hizi, angalau tunaufikishia ujumbe. Lakini tuna kundi jingine la watoto. Watoto chini ya miaka 18. Au watoto chini ya miaka 18 wao wanalipa, wanachangia 50,400 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na mtoto anatibiwa mwaka mzima. Sasa inawezekana akawa ni mtoto uliyemzaa, ni mtoto ambaye ni wa jirani, wa rafiki, wa ndugu, au umemwonea huruma. Kuna Wasamaria hapa, kuna hapa karibu na NMB hapa kuna kikundi cha kulea watoto yatima, nadhani cha organization ya Kiislamu pale.
Ndio, ndio.
Kuna Wasamaria pale wameenda wamechukua watoto 50, akalipia bima ya afya. Kwa hiyo inakubalika. Kwa hiyo hiyo ni kundi jingine.
Unakubalika.
Lakini kuna wanafunzi ambao wako mashuleni kupitia shule zao, au wanasajiliwa kupitia shule, sio moja moja, kupitia shule zao wanaweza wakasajiliwa katika wingi wao. Kwa hiyo na wenyewe wanachangia 50,000 tu na 400 kwa mwaka wanafunzi.
Okay.
Anapata huduma akiwa shuleni, akiwa nyumbani likizo, akiwa popote. Maana kadi ya NHIF tunasema ni portable, inaweza kufika popote hapa nchini.
Portable, yeah. Popote.
Lakini pia kuna makundi mengine, mfano wananchi waliojiunga katika vikundi vilivyosajiliwa. Unaweza kukuta labda bodaboda kama kikundi chao kimesajiliwa, wao watajiunga na mfuko na wao wanalipa shilingi 100,000 tu kwa mwaka. Lakini inawezekana ikawa ni kikundi cha wavuvi wa Mtwara wamejiunga kwa pamoja, wana kikundi chao, kwa hiyo na wenyewe ni 50, ni shilingi 100,000 kwa mwaka.
Wamejiunga kwa pamoja.
Lakini inawezekana labda ni mama ntilie, wana umoja wao waliojiunga, hiyo product tunaita Umoja Afya, wameungana pale, wanaweza kuingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Umoja afya.
Hao ni watu walio kwenye makundi yanayoeleweka. Lakini la, inawezekana mtu hayuko kwenye kundi lolote, sio mkulima, sio mwanafunzi, yaani labda ni mfanya biashara tu. Huyo kuna mwaka 2019 serikali ilileta product kupitia NHIF ya watu binafsi, ambayo mtu binafsi anaweza akajiunga yeye kama yeye. Kwa hiyo tuliangalia tukadesign vifurushi vya aina tatu. Mahitaji inawezekana yasifanane na uwezo usifanane, kwamba kila mtu ajichagulie kifurushi kulingana na mahitaji yake na uwezo wake. Kwa tukadesign vifurushi vya aina tatu. Kimoja kinaitwa Timiza Afya, Wekeza Afya, na Jali Afya, Timiza Afya. Kwa hiyo anaangalia kwamba mimi hiki nakiweza kulingana na ninacho, mimi sihitaji vitu vikubwa, labda nikipata homa za kawaida na maradhi ya kawaida, basi hiki kinanitosha cha bei hii. Kwa hiyo anaweza kaingia.
Lakini baadaye tukaona kama kuna changamoto. Kwa mfano tukiangalia na ajali ya afya, kifurushi cha chini ni 192,000. Mwingine inaweza ikawa ni hela kubwa kwake, japo kwa matibabu sio gharama kubwa. Nasema hapana, tufanyeje? Sasa tuje na namna ambayo mtu anaweza kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo tukadesign kitu kinaitwa dunduliza.
Dunduliza.
Kumbe
Kwamba mtu anaweza sasa kudunduliza.
kudunduliza kidogo kidogo. Tukaungana na benki NMB ina product inaitwa Kibubu. Kwa katika Kibubu anadunduliza na dunduliza na kudunduliza ni kuanzia miezi 2 mpaka miezi 12. Na akidunduliza muda wa kusubiri. Akimaliza kudunduliza tu anapata kadi yake, anaanza kupata matibabu. Na hii yote ni kutafuta namna ya kuwafikia Watanzania katika wingi wao.
Huduma, okay. Katika wingi wao.
Na ikiwezekana wote, kila mmoja asiwepo aliyeonekana kwamba ameachwa nje. Kwa hiyo tumefungua milango kwa Tanzania wote kuweza kuingia kwenye mfuko wa taifa wa bima.
Naam, mtazamaji wa Mtwara Online TV, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo. Tutapata mapumziko mafupi kidogo yanayohusiana na Agasti 23 kuelekea sensa ya watu na makazi hapa nchini Tanzania. Na kama mnavyotambua, sensa ya watu na makazi itafanyika Agasti 23 mwaka huu. Tarejea hivi punde.
Niwakumbushe tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze.
Bila shaka tumeweza kumsikia hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akijaribu kuwataka na kuwahamasisha Watanzania wa mkoa wa Mtwara na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kujiandaa na sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23. Tujiandae kuhesabiwa. Na sisi tunasema tujiandae kuhesabiwa ili mambo yaende kuwa mazuri na tuweze kuwekewa vizuri michakato ya kimaendeleo kwa kupitia idadi kamili ya watu wa Tanzania watakao kuwepo kwa kipindi hiki na kuelekea siku za usoni. Daktari, tunaendelea na kipindi hapa. Pengine umejaribu kuzungumza kutueleza kuhusiana na makundi mbalimbali ya wanufaika wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, lakini pengine nirudi kwako tujaribu kujua kwamba hawa makundi tofauti yamekuwa yakipata huduma za kiafya katika maeneo tofauti, na Mtwara mmesema na vituo zaidi ya 326 kwa namna moja ama nyingine. Kumekuwa na changamoto gani katika kuwahudumia hawa wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya hususan katika hayo maeneo? Kwa sababu wakati mwingine kumekuwa na malalamiko, watu wanakuwa hawapokei huduma vizuri, pengine kumekuwa na malalamiko, hujuma zinafanyika, mtu anashindwa kupata kile ambacho kinachohitajika kulingana na fedha aliyoitoa kama ilivyokuwa. Kumekuwa na changamoto gani? Pengine natamani kufahamu ili Watanzania na wananchi wa mkoa wa Mtwara wafahamu kwamba mfuko wa taifa wa bima ya afya namna gani unafanya kazi na kuzitatua changamoto za malalamiko za wateja wake.
Asante sana. Ni eneo zuri sana. Ni kweli kumekuwa na changamoto. Kama sema yote haikosi changamoto. Unajua na changamoto ndo zinaleta maendeleo, ndo zinafanya akili ikafunguka. Changamoto ikiwepo, unapotafuta namna ya kuitatua, maana yake akili inafunguka na unakwenda mbele zaidi. Kuna changamoto nyingine za kimazingira. Kuna za jumla kama nchi, hizi nyingine za kimazingira, mfano kama Mtwara. Sasa changamoto tunazopata kama Mtwara, lakini na kama nchi kwa ujumla, kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Nchi kwa ujumla.
Changamoto ya kwanza ambayo inawezekana ni ya kwetu kama huku kwetu, kusini kwetu, ambayo lakini kila changamoto tulionayo ina utatuzi wake. Changamoto ambayo inawezekana ikawa ni ya kimazingira, kukosa huduma za kibingwa. Huko nyuma tulikotoka, huko kwetu kusini Mtwara hasa, tumekuwa tukikosa huduma za kibingwa, yani kwa madaktari bingwa. Kwa kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya tulikuwa na program ambayo ilikuwa inaitwa outreach program. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka makao makuu mfano Dar es Salaam wakati huo, tunakuja tunachukua mabingwa kutoka Muhimbili, Moi, tunaweka kambi Mtwara kwa ajili ya wanajamii ya Mtwara kuweza kupata huduma hizo za kibingwa waweze kuwa wanazikosa.
Huduma za kibingwa.
Tumekwenda, lakini miaka ya karibuni inaonekana kama imetatuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi tuna madaktari bingwa huko kwetu. Mfano Ligula yenyewe hapa karibu tuna madaktari bingwa angalau wawili.
Wawili.
Tuna daktari bingwa wa kina mama na daktari bingwa wa upasuaji angalau wawili.
Lakini hospitali yetu ya mkoa nyingine ya rufaa ya Ndanda ya madaktari bingwa wa kutosha karibu 5-6 hivi. Lakini serikali imetusogezea zaidi. Sasa hivi tayari tumefungua hospitali ya kanda ambayo tunatarajia kutakuwa na huduma za kibingwa.
Ya kanda ya kusini Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo inaenda kuisha.
Inaenda kuisha.
Kwa changamoto nyingine ambayo ni ya uwasilishaji wa madai ya kugushi au hujuma.
Hujuma.
Sasa hiyo inawezekana sio ya Mtwara kama Mtwara, ni global.
Ni global, yani Tanzania mzima.
Lakini na sisi ya Tanzania nzima. Lakini sisi wenyewe tumo. Kuna baadhi ya watoa huduma ambao sio waaminifu, ambao wanajaribu kuleta madai, kuwasilisha madai ya kugushi. Sasa unapokuwasilisha madai ya kugushi inasababisha wakati mwingine wataalamu wa NHIF kuchukua muda mrefu kuyapitia madai hayo. Au labda kabla ya kulipa inabidi aende wakafanye kaguzi.
Ukaguzi.
Sasa hiyo ni hujuma ambayo imekuwa kwenye jamii, lakini tunaiondoaje ni kuendelea kutoa elimu na kuwaeleza wananchi wetu watoa huduma madhara ya kuwasilisha madai ya udanganyifu ambayo inaweza kupelekea mtu akafungwa. Na of course watu wengine tumefungulia kesi, wengine tunawafutia mikataba na kadhalika na kadhalika. Lakini pia katika eneo hilo hilo kuna wananchi ambao pia wana hujuma, kwa maana ya kwamba anasajili mtu ambaye sio mtegemezi wake, wanafunga ndoa feki. Juzi tulikuwa na kesi moja, shehe mmoja hapa kwetu Mtwara amefungisha ndoa mtu na dada yake, yani kaka na dada, wanaonekana wamefunga ndoa ili amuingize bima ya afya. Unaona?
Kwa hiyo ukawa na ndoa feki hapo ili tu apate huduma za yeah, okay, okay.
Wapate huduma za bima ya afya. Unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo, lakini tunachofanya ni kuendelea kuelekeza na kutoa elimu. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini tukiachia hiyo, kuna changamoto ambayo imekuwa ni kubwa ambayo serikali imepambana nayo, ukosefu wa dawa kwenye vituo vya kutolea huduma, hasa vituo vya serikali. Ukiangalia katika awamu ya 6 ya utawala wa Mama Samia, wamepeleka hela nyingi kwenye Wizara ya Afya, peleka hela nyingi kwenye dawa, kuhakikisha kwamba watu wanapata dawa za kutosha. Lakini bado dawa zinaonekana hazitoshi kwenye vituo.
Hazitoshi kwenye vituo.
Swali linakuja, kwa nini? Mmoja anajiuliza, mbona tukienda kwenye pharmacy dawa zipo kwenye vituo, kwa nini hakuna? Na serikali inapeleka dawa kwenye vituo. Sasa serikali imekuja na maamuzi. Maamuzi kwamba vituo lazima viwe na dawa za kutosha kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu aliporejea Wizara ya Afya mara ya pili, akasema nimekuja mara ya pili, lengo langu kuu zamu hii ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora.
Bora.
Na hayo maelekezo yakaja mpaka kwetu NHIF. Kupata huduma bora ni pamoja na kuwa na huduma za dawa kwenye vituo. Sasa katika hayo tunafanyaje? Kaonekana kwamba kumbe inawezekana dawa zinanunuliwa lakini kuna huduma bado inaendelea. Lakini inawezekana kuna mwanya umewekwa ambao hauwalazimishi sana vituo vya tiba kuweka dawa kwenye vituo. Ikagundulika kwamba moja ya sababu inawezekana ikawa ni form 2C
Form 2C hiyo.
ambayo mtu akikosa dawa kwenye hospitali anaenda kwenye pharmacy kuchukua dawa.
Kwenye pharmacy kuchukua dawa.
Kwa hiyo hospitali anakuwa relaxed kwamba hata dawa isipokuwepo atachukua fomu ataenda kuchukua kwenye pharmacy.
Ndio.
Serikali ikasema kwamba sasa hiyo fomu tunaiondoa.
Okay.
Tunaiondoaje? Tunaiondoa kwa awamu kutokana na mazoea na mazingira. Tangia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu kwamba hospitali zote binafsi na za dini hazitaruhusiwa kutumia hiyo form 2C. Na tarehe 2 ya mwezi wa 6 kikafanyika kikao cha wamiliki wa vituo wote wa mkoa wa Mtwara, yaani vituo binafsi na vya dini. Tulikutana Masasi pamoja na mganga mkuu wa mkoa. Yale maelekezo bali kwamba walishapata barua, yalipofafanuliwa kwao, watu wa huduma wote wenye hospitali binafsi walishangilia kwamba bwana, sisi fomu ilikuwa inatutesa, kwa maana ya kwamba tunahujumiwa na watendaji wetu ambao sio waaminifu, tutapoteza mapato. Sisi tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawa na fedha inabaki kwenye vituo vyetu.
Changamoto ikabaki kwenye vituo vya serikali. Vituo vya serikali na vyenyewe vilipewa muda wa kujipanga. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, vituo vya serikali kwa maana hospitali ya ngazi ya taifa, ngazi ya kanda na ngazi ya mkoa kama Ligula,
Mm.
Form 2C hawataitumia tena. Lakini kati yao kuna ambao wao walikuwa issue kwao, mfano Muhimbili tangu mwaka 2018 washaachana nayo Form 2C hawatumii.
Okay. Okay.
Bugando wanasema na miaka karibu 3 walishaachana na Form 2C, wanaishi kwamba wana stock dawa za kutosha.
Walishaachana nayo.
Zimebaki hospitali zetu za mkoa kama Ligula ndio walikuwa na yumba yumba, na wenyewe wakapewa muda wa kujipanga.
Mm. Mm.
Lakini wanajipangaje kuhakikisha wanakuwa na dawa za kutosha? Maelekezo ni kwanza kwamba mbali na kwamba hiyo Form 2C ilikuwepo, lakini ilikuwa inaonekana ni mateso kwa mgonjwa. Wewe fikiria, mgonjwa umekwenda hospitali unaumwa, hospitali anakuambia dawa huna, anakuandikia fomu, afu wewe uende kutafuta dawa.
Anakuambia fomu, wewe ndio ufuate dawa. Mm.
Unaenda pharmacy ya kwanza dawa hamna, pharmacy ya pili labda kuna dawa moja, afu ni mgonjwa anaumwa huyu.
Mm. Tayari ilikuwa ni kikwazo. Mm.
Kwa serikali ikasema marufuku dawa, daktari, hamna dawa inayetibu moja, sawa? Dawa hii kama huna unaweza kumpa alternative ambayo itamtibu vile vile, dawa mbadala. Kama hata mbadala huna, akisha wewe ndio unamtafutia mgonjwa hii dawa, unampa dawa. Mgonjwa asiondoke kwenye kituo bila dawa. Maelekezo haya. Hamna sababu ya kutokuwa na dawa. Anaweza akasingia kwamba hatuna, kusingizia hatuna fedha. NHIF tumejitoa kwamba sisi tuko tayari kukukopesha dawa. Hamna cha kuweka collateral, sijui hati ya nyumba, sijui ni hapana.
Mm, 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 mm.
Wewe tutakupa dawa kwa kiwango utakachohitaji. Mradi unaleta madai kwetu baada ya kutibu wanachama wetu, labda unatudai milioni 20 kila mwezi. Sisi tutakuwa tunakukata hapo labda 500,000 kila mwezi kwa dai lako utakapoleta madai mpaka umalize deni.
Mm. Maliza tena. Kwa hiyo manake okay, kwa hiyo bado mnaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba mteja wa NHIF au mwanachama anaendelea kupata huduma na dawa kwa wakati.
Hakutakuwa hamna kisingizio cha kwamba sina. Yes, kupata huduma kwa wakati.
Okay.
Unaona?
Mm.
Lakini sisi tunasema pia tutaendelea kuwalipa madai yao kwa wakati ili kusiwepo na kikwazo chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ulikuwa umesema changamoto. Hii nimeisisitiza sana kwa sababu changamoto ambayo imeonekana kwamba ni ya muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tarehe 7 mganga mkuu wa mkoa alikutana na waganga wote wa wilaya na kuwaelekeza. Wao wamepewa kufika tarehe 1 mwezi wa 9 hiyo fomu itasitishwa kwenye hospitali za wilaya.
Mm.
Kwa sababu tunajua wale kujipanga kwao kunahitaji kuhitaji muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kapewa miezi 3. Baada ya hapo na wao hawataruhusiwa kutumia hizo fomu. Wanatakiwa wajipange muda huo kuhakikisha wana dawa za kutosha. Juzi siku ya Ijumaa tarehe 10 nilikuwa na kikao na management nzima ya hospitali ya Ligula, hospitali yetu ya mkoa. Tulikuwa na mkurugenzi wetu wa tiba na ushauri wa mfuko wa taifa wa bima ya afya pamoja na mganga mkuu wa mkoa. Tukakaa tukazungumza nao Ligula. Walikuwa na hofu zao kwamba sasa itakuwaje, hiyo ikiondolewa, kuna wagonjwa wengine unakuta labda ana kansa ameandikiwa sijui kutoka kwa Dar es Salaam, haja kuongeza dawa Ligula, sasa hatuna, tunafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Tukaelekeza kwamba hapana bwana, dawa mnatakiwa muwe nazo. Au wagonjwa kwanza sio wengi, mtawajua, ukijua ni kemala anahitaji dawa fulani utakuwa nayo, na huyu dawa anatumia kila mwezi.
Mm. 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 Kwa hiyo utakuwa kwenye record kwamba huyu mtu kila mwezi lazima dawa za watu hawa tuwe nazo ya.
Akisha yes, zitakuwepo, atakuwa zitakuwepo.
Naam, labda kwa kuelekea ukingoni, maanake tuna dakika chache sana, tumebakisha dakika chache hapa.
Yeah.
Kwa kuweka ukingoni, wito wako ukoje kwa wanachama pamoja na wadau mbalimbali ambao wana utumia mfuko wa bima ya afya hususan Tanzania pamoja na mkoa wetu wa Mtwara?
Asante sana. Kabla ya wadau ambao wanaotumia mfuko kwa sasa, wale ambao hawajajiunga waione hii fursa ambayo serikali imewaletea. Gharama za matibabu ni kubwa rafiki yangu, lakini serikali imewekea gharama ndogo ndogo kama mkulima 76,800 kwa mwaka tu mzima, unaona haikidhi matibabu.
Mm. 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 Hizi kivi. Mm.
Lakini hii fursa inaonekana kwamba wanamtwara bado hatujaelewa vizuri. Kama ni kuhubiri, tunaendelea kuhubiri sana. Naomba kwamba waione hiyo fursa ambayo serikali imewaletea wanamtwara, waweze kujiunga kwa wingi. Wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze.
Uingie ucheze.
Sasa wakiingia ndio wataona mzigo mkubwa ambao serikali imewabebea. Lakini wanachama wenzetu ambao wapo, kwa maana wanachama wale ambao wawe na wajibu wa pamoja wa kulinda mfuko, ili mfuko uendelee kuishi, ili vizazi na vizazi viendelee kuukuta na wanufaike kama sisi tunavyonufaika leo. Lakini hizo hujuma zikiendelea za kugushi madai, za kugushi kufoji kuweka wanachama ambao sio wenyewe, na udanganyifu wa namna mbalimbali zikiendelea, mfuko unawezekana ukatoweka baada ya muda fulani. Kwa hiyo hiyo ni wito wangu kwa jamii nzima, wote waone kwamba ni mfuko wao, sio watumishi wa bima ya afya, ni wasimamizi tu, lakini mfuko wao tunausimamia. Lakini jingine kwa watoa huduma, kama walivyoelekezwa, wahakikishe wanakuwa na dawa za kutosha kwenye vituo vyao, wanachama wetu wasisumbuliwe, wakifika wapate dawa zote na wahudumiwe kwa wakati, ili waone manufaa na lengo la serikali waone kama linatimia kwa vitendo kwa watoa huduma wetu. Lakini pia watoa huduma madai yao wayawasilishe kwetu kwa wakati.
Okay.
Tuwawekea kufikia tarehe 5 ya kila mwezi unaofuata baada ya kutibu, waite madai tuchakate kwa muda waweze kurudishiwa kupata fedha. Lakini fursa pia ya mikopo ya dawa na vifaa tiba waitumie vizuri, itaweza kuimarisha na kuboresha huduma katika mkoa wetu wa Mtwara.
Na mimi ni kushukuru sana Dokta kwa kuweza kushiriki kipindi hiki cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo, na hakika watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hichi watakuwa wamefaidika vyema sana kuhusiana na elimu ya mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Nikushukuru sana na karibu tena.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Naam, asante.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa Mtwara Online TV, tumeshuhudia na tumefuatilia kipindi chetu cha Morning Kuchele asubuhi hii ya leo tukiwa na Daktari Adolf Kahamba, na tumezungumza naye mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na mfuko huu wa taifa wa bima ya afya. Hakika hayamkini tumefaidika vya kutosha. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Kemkem wa Kemalkem, nikutakie asubuhi njema.